Karibu kwenye NBC Premier League, karibu kuitazama Simba Sport Club. Ndiyo, ni siku nyingine tena ambapo Simba Sport Club anaunguruma kwenye dimba la Majaliwa Stadium kule Lindi akikabiliana dhidi ya Namungo, na ndipo yalipo makazi ya Namungo FC, ambapo Simba Sport Club amesafiri kutoka Dar es Salaam kuifuata Namungo FC kule mkoani Lindi. Sasa mechi ni NBC Premier League live kabisa hapa Lindi, tunakuletea matangazo na vitu vinavyoendelea juu ya mchezo huo. Sasa je, kuelekea mchezo huo makocha wote wa pande mbili wameshatoa prediction lineup, yani lineup ya kikosi ambacho kitaanza dhidi ya mchezo huo wa NBC Premier League. Na tukumbuke miamba hii ya NBC Premier League imekutana mara 11. Sasa hapa tunaenda kuchambua head to head, nani ambaye ana nafasi kubwa ya kushinda. Sasa tupo live kabisa mkoani Lindi, ili usiendelee kupitwa na matangazo kutoka kwetu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ambayo yanaendelea hapa Lindi tunakufahamisha. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo, basi hautopitwa na vitu vikali kutoka kwetu. Ndiyo, sasa leo tunaenda kutazama mchezo wa NBC Premier League ambao unapigwa majira ya saa 1 hapa mkoani Lindi, Namungo FC na Simba Sport Club. Na Namungo FC ndio wenyeji wa mchezo huo na Simba ndio wageni wa mchezo huo. Lakini baada ya kukutana leo hii, wamewahi kukutana kule ambako Namungo alisafiri kutoka Lindi kumfuata Simba Sport Club pale Dar es Salaam, ambapo mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza ulipigwa pale Dar es Salaam, ambapo Simba Sport Club aliibuka na ushindi wa goli 3-0 akiwa nyumbani, magoli ambayo alifungwa na Kalaboa dakika ya 44, lakini Lucien Delok dakika ya 63, na msumari wa tatu na msumari wa mwisho ukakandamizwa na Selemani Mwalimu dakika ya 84. Basi haya mabao matatu yalifaa kabisa kuwapa Simba Sport Club ushindi mnono na kuzoa alama zote tatu dhidi ya Namungo. Lakini miamba hii imekutana mara 11 kwenye NBC Premier League, huku Simba Sport Club akishinda mara 7, draw akienda ni mara 4. Namungo hajawahi kushinda mchezo wowote mbele ya Simba Sport Club. Sasa ukianza kuangalia, Namungo FC anahitaji ushindi ili kuvunja historia mbele ya wekundu wa Msimbazi, na Simba Sport wanahitaji ushindi ili kuendelea pale walipoishia kwenye mzunguko wa kwanza baada ya kuilaza goli 3-0. Sasa nini kitaendelea? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi. Sasa kuelekea mchezo huu, makocha wa pande zote mbili wameamua kuachia vikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo dhidi ya Namungo FC. Kocha Steven Barker ambaye ana wakati mgumu hivi sasa, kwani yupo nyuma kwenye nafasi ya msimamo wa ligi wa NBC Premier League, huku Young African akiwa ameshika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 47, lakini nafasi ya pili imekaliwa na wekundu wa Msimbazi wakiwa na alama 39. Je, kuelekea mchezo huu Simba Sport Club wanahitaji ushindi kwa namna moja ama nyingine ili kuendelea kukaa nafasi ya pili kwa kumfukuzia mtani wake wa Young African pale kileleni. Sasa Namungo nao wanahitaji ushindi ili waendelee kuvunja miko na wavunje historia dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Je, nini kitatokea kati ya Simba na Namungo? Nani atashinda gemu hii? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi. Lakini kuelekea mchezo huu mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa na comment nyingi sana, wengi wao wakisema wanaitakia Simba Sport Club ushindi wakiwa mikoa gani? Sasa wewe unayetutazama bado hujatuambia unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani? Na je, wewe unahisi Simba Sport Club atashinda mabao mangapi? Drop comment hapo. Sasa kuelekea mchezo huu, kocha Steven Barker, kocha wa Simba Sport Club, ameamua kutangaza kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Namungo FC. Je, ni kikosi gani? Tunakuletea hapa Tubone Media, lakini bado naendelea kukukumbusha tu wewe kama bado hujasubscribe na ni mgeni unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Sasa hapa tunaenda kutazama kikosi cha mwalimu Steven Barker, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo huo dhidi ya Namungo. Sasa hiki ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo huo dhidi ya Namungo FC. Na pamoja kama kawaida amesimama Jibri Kasali kwenye miamba mitatu ya wekundu wa Msimbazi, na namba 2 ni Shomari Kapombe, Show me the way, Baba Esther huyu na ndiye team captain wa wekundu hawa wa Msimbazi. Lakini namba 3 ni Dickson Kibabage ambaye tunafahamu uwezo wake. Dickson Kibabage, performance nzuri sana kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, yani box to box, huyu beki box to box. Lakini Namba 4 ni Toule ambaye amekuwa na mchezo mzuri na anatengeneza pacha na Lucien Delac. Tunafahamu uwezo wa Lucien Delac. Lakini pia namba 6 ni mkata umeme Kagoma na namba 7 ni winga atali Libasse Gueye, lakini namba 8 ni Kanten, namba 9 ni Selemani Mwalimu ambaye aliwasaidia Simba Sport Club kuibuka na ushindi mchezo uliopita, lakini namba 10 na ni Neo Maema, lakini namba 11 ni Oula. Sasa hiki ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kinaenda kuwavaa Namungo FC. Ukianza kutazama nature ya kikosi hichi, mwalimu Steven Barker moja kwa moja anaonesha kwamba anahitaji pointi zote tatu akiwa ugenini dhidi ya Namungo FC, na hii yote ni kujihakikishia nafasi nzuri kwenye NBC Premier League, kwani kumebakia na mechi chache sana kutamatika kwa NBC Premier League. Hivyo basi Simba ana uchungu na anahitaji kombe au ubingwa wa NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania. Sasa kwa kikosi hiki ndicho ambacho amekianzisha mwalimu Steven Barker dhidi ya Namungo FC, na ikumbukwe kwamba Namungo FC hawajawahi kupata ushindi wowote ule mbele ya wekundu wa Msimbazi, lakini wamewahi kuambulia sare 4, lakini vipigo ni mara 7. Simba Sport Club ameshinda mara 7 dhidi ya Namungo, sare ni 4, lakini Namungo hajawahi kushinda hata mara moja. Lakini sasa mchezo huu Namungo anahitaji kuvunja historia na kuweka historia mpya mbele ya wekundu wa Msimbazi pale Lindi kwenye dimba la Majaliwa Stadium, mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 1:30 pale mkoani Lindi. Sasa hapa tupo live kabisa kukuletea matangazo ambayo yanaendelea hapa mkoani Lindi. Ili usiendelee kupitwa na matangazo kutoka kwetu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo ambavyo utakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na hautopitwa na vitu vikali kutoka kwetu. Leo moja kwa moja tunaenda kumtazama mwekundu wa Msimbazi. Je, ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Tukutane pia kwenye comment hapo. Lakini pia wewe kama shabiki wa Namungo, wewe kama shabiki wa Simba Sport Club, je, unaitakia timu yako ushindi ukiwa mkoa gani? Tujuane hapo kwenye comment. Hii ni Tubone na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye, tukutane majira ya saa 1. Tutakuwa live kabisa kukuletea matukio yanayoendelea hapa mkoani Lindi. Hivyo basi kama unataka usipitwe na matangazo na matukio ambayo yanaendelea hapa mkoani Lindi, stay tuned, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification kutoka kwetu. Mimi ni Tubone, hadi wakati mwingine, endelea kukaa nasi.